Na sisi watu wa Chunga tuna shukurani nyingine za kutuunganisha kwa barabara nyingi nzuri ambazo alhamdulillah sasa hivi zinatutoa tuseme Maungani, Fuoni mpaka Mwera ndani ya dakika 10. Tena unachagua njia unayotaka kupita. Alhamdulillah, hii ni neema. Tulikuwa humu mote ni barabara za matope, hazipitiki wakati wa mvua. Ilikuwa pengine, sisemi uongo, hapa Mwera ni kilomita 2 tu, lakini ilikuwa kama unataka kwenda hivi basi urudi hivi ukazunguke Amani wakati wa mvua. Lakini sasa hivi alhamdulillah njia zimeunganika hizi. Hii ni sadaqatun jaria uliyoweka wewe pamoja na serikali yako. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri na mkaikute katika mizani ya hasanati zenu insha Allah. Hili ni jambo la kheri, tunalishukuru sana watu wa Fuoni. Na mimi pamoja na wenzangu tuliokaa pamoja tukasema tutoe ushauri sasa kwa watu wa Chunga. Kwa barabara hizi Chunga itapendwa sana sasa, na ni maalum kwamba Chunga maarufu kwa shokshoki, kwa matofaa, kwa mashelisheli, kwa madoriani. Huu ndio ukanda wa matunda yanayoonesha utamaduni wetu Zanzibar. Sasa tunaomba wananchi mjizuie, mjizuie, msitoe ardhi hizi kirahisi, mkabadilisha ardhi nzuri yenye rutuba, yenye miti ya matunda kwa kitu kidogo mtachopewa kuziuza ardhi zikawa safi. Mkipaachia hapa tutakuwa kama Sogea vile, nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo bado tunahimiza watu wapande miti. Chunga ni nzuri mheshimiwa, nafikiri ulipokuwa unaingia unaiona, na hapa shokshoki zote tunatoa hapa. Kwa hiyo wananchi, Chunga itapendwa kwa barabara hizi, itapendwa na watu watamiminika. Jizuieni kidogo. Sheikh Rashid hapa ananiambia tuwahimize watu wajizuie, wasitoe ardhi zao kirahisi wakabadilisha kwa thamani iliyokuwa ndogo.